Mavazi, kila unapopita unajitambishia mwenyewe.
Ndio.
Siku ukifa manyumba yako watakuja kukaa wengine, hautazikwa humo.
Jamani. Eh. Ndio. Hautazikwa humo.
Na magari yako hayo watu watayachukua, hautakaa humo, hautazikwa na gari lako, hautazikwa na gari lako.
Ndio. Kabisa. Hautakaa humo. Ndio. Kabisa.
Unanunua masuti, unasema mimi ndio mwenyewe, hakuna aliye kama mimi.
Unaona? Ya kwangu hayo. Kabisa.
Siku ukifa, huenda
Eh. Eh. Ndio.
akuzika na singlet tu. Hayo masuti yako leo aweka, wataacha huko, watagawana, huenda kakuzika bila kiatu.
Kabisa. Nayo ni bahati. Eh. Kabisa. Ndio. Ni bahati.
Lakini una mavazi, kuna masuti, kuna viatu, viatu vingi umeviweka kwenye kabati, lakini siku ukifa watakuzika peku, watakuzika bila kiatu.
Eh. Ndio. Yamejaa ndani. Ndio. Kabisa. Eh. Kabisa. Hata singlet.
Lakini nakwambia sehemu salama ni kwa Bwana Yesu.
Ndio. Eh. Amen.
Leo ni siku yako ya kutubu.
Ndio.
Huenda haujui kesho, haujui kesho, huenda kesho utakufa.
Eh. Kabisa. Haujui kesho. Ndio.
Hautajua usiku wa leo utakuwaje, lakini leo ni siku ya kutubu, siku ya kutubu.
Kabisa. Leo ni siku yako. Ndio.
Unajua ya kwamba watu wengi wanajidai kwa sababu wana uzima, wanajidai kwa sababu wana pumzi, wanajidai kwamba kwa sababu wanapumua, wanakula, wanatembea, wanaongea.
Eh. Kabisa. Kiburi cha uzima. Kabisa. Wanakunywa. Ndio. Kabisa.
Laiti ungeumwa, ungeumwa wewe, ukawa hospitali pale umelazwa, hawezi kuongea.
Ndio. Eh. Eh. Ndio.
Utaambia mama, unataka kuokoka? Nipo tayari jamani, nipo tayari, nifundisheni jamani, niombeni, nipo tayari kumpokea Yesu.
Kwa sababu ya ugonjwa. Ndio. Kabisa. Kwa sababu ya ugonjwa.
Bali kwa sababu unaumwa, lakini unajidai una uzima sasa, unajidai unapumua.
Ndio. Eh. Eh.
Nakwambia acha dhambi, huelewi.
Haelewi kabisa.
Acha hiki, huelewi.
Eh.
Unasema Bwana, nimepitaga hivyo, ni vya zamani, kwa sababu ule uzima haujui kesho yako, haujui kesho yako.
Kabisa. Kwa sababu ya uzima. Ndio. Kabisa.
Laiti unasema kwamba tunakuhubiria sasa, acha hiki ni dhambi, maana Mungu, tubu, okoka, mpokee Yesu.
Haujui hiyo. Ndio. Kabisa. Ndio. Kabisa.
Unakaidi, maana unatembea njiani, gari inakupitia unakufa.
Eh. Eh.
Sasa tukiwa tumekuhubiria tunaambia acha dhambi, sasa umekataa, upo barabarani unatembea, ukagongwa na gari, utakakoangukia ni kuzimu.
Kabisa. Ndio. Ndio. Eh. Kabisa.
Utaanza kulia, utaita mama, mamako hayupo, utaita baba, baba hayupo, jamani nisaidieni.
Eh. Nagusaga meno. Ndio. Hayupo.
Utakuwa umeshachelewa.
Hawapo. Shachelewa.
Ewe baba, siku ya kuokoka ni leo, siku ya kuokoka ni leo.
Ndio. Kabisa. Kabisa.
Haijalishi kwenda kanisani sio tiketi ya kwenda mbinguni, kwenda msikitini sio tiketi ya kwenda mbinguni, kusali kwa juma mara 5 sio tiketi ya kwenda mbinguni, kusema Bwana ninampenda sio tiketi ya kwenda mbinguni, kuimba kwaya sio tiketi ya kwenda mbinguni.
Ndio. Eh. Ndio. Eh. Haipo. Ndio. Kabisa. Ndio. Kabisa. Eh. Ndio.
Matendo
Eh.
yako yanayojulisha kwamba huyu ni mtu wa mbinguni au mtu wa duniani au ni mtu wa kuzimu.
Matendo. Eh. Eh. Au ni wakuzimu.
Hasa wewe unajiita mchungaji.
Ndio. Eh.
Unajua sasa wachungaji wengi hawahubiri kweli ya Kristo makanisani.
Kabisa. Ndio.
Wanajua kwamba kwa sababu kwa nini hawahubiri kweli ya Kristo makanisani?
Eh.
Wanasema kwamba huyo atakimbia, wanapenda hizi, wanapenda fedha.
Eh. Wanapenda mani. Ndio.
Ewe mchungaji, ewe kiongozi ambaye huambii watu kweli, siku utakufa, utaikuta kuzimu.
Ndio. Eh. Kabisa. Utadaiwa tangu hizo.
Utasema kwa nini wale kwa juu kuambia kweli na neno la Kristo kuna unalijua.
Eh. Unalijua.
Nasema kwamba Bwana amesema kwamba mwanamke alipamba mavazi ya kujistiri pamoja na damu nzuri na moyo wa kiasi, si kwa kusuka nywele wala kwa dhahabu na lulu, bali kwa matendo mema kama basi wanawake wanaokiri uchaji wa Mungu.
Eh. Ndio. Eh. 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 Ndio. Kabisa. Ukiri uchaji wa Mungu.
Sasa fungu hilo nalijua, neno hilo nalijua, lakini unakaa kimya, unalikumbatia.
Eh. Ndio. Kabisa. Eh.
Nikiwaambia hawa na hawa wanaosuka wana mane, na wanaosuka wana hela, wanatoa kwa siku au kwa kila Jumapili anatoa 100,000.
Eh. Eh. Watakimbia. Nataka sadaka. Eh. Ndio. Eh.
Utasubutu, utaweza kusubutu kumwambia mama kusuka ni dhambi?
Eh. Hawawezi.
Utaogopa, utasema huyu atakimbia.
Wanataka hela. Eh.
Mchungaji unayependa fedha kuliko kumpenda Mungu, hautimizi kusudi lako uliambiwa na Mungu.
Ndio. Eh. Ndio. Ndio. Eh. Eh.
Ipo siku utakufa, utadaiwa hawa washirika wako, watu wako.
Siku moja utakufa. Utadaiwa hawa washirika. Ndio.
Ambia kwamba Biblia imesema kwamba kipofu hawezi kumwongoza kipofu mwenzake.
Eh. Sema kipofu hawezi kumuongoza mwongozi kipofu mwenzake.
Ewe mwana wa Mungu unayejua, unayesema kwamba ninatamani niende mbinguni, tafuta kanisa ambalo linamwabudu Bwana, tafuta kanisa ambalo linamkiri Yesu Kristo, kwa sababu tunajua kwamba makanisa ni mengi, wanaimba kwaya, wanaita Bwana unaweza, wanamwabudu Bwana, Unasema hapa niingie.
Ndio. Eh. Eh. Kabisa. Ndio. Yamejaa. Eh. Eh. Na Jamani.
Unajiingiza shimoni.
Kabisa.
Kipofu hawezi kumuongoza kipofu mwenzake.
Ndio.
Mwambie Bwana, Bwana Yesu nisaidie.
Hey. Kabisa.
Nionyeshe kanisa gani la kwenda kuomba.
Ndio.
Kanisa gani ambapo nitakuabudu wewe na kukuona wewe.
Kabisa.
Hasa wewe unaingia kila kanisa unajua kwamba mchungaji mwenyewe hajasimama.
Jamani. Kabisa.
Mchungaji mwenyewe angalia. Amana anahubiri.
Hajasimama. Ni uzinzi.
Mwanamke alikupendeza.
Ndio.
Mama mchungaji amekaa mbele pale na za kanisa na wengineo.
Jamani.
Hata mchungaji anasema, jamani mwanamke kupendeza.
Ni uongo.
Nimeona mama mchungaji pale alipopendeza.
Ndio. Hey.
Mchungaji amevaa kitu hadi homo.
Jamani.
Amesuka manywele yake.
Inahuzunisha.
Angalia sasa.
Ndio.
Yaani hadi huku amekunja na nne.
Hey. Kabisa.
Mwambie mama mchungaji alivyopendeza. Ashirika mmekaa kama wazee.
Makanisani humo. Hey.
Amkeni mama mchungaji. Hebu angalieni.
Jamani, anadumkia shimoni.
Mama mchungaji simama, anasimama.
Hey.
Wanapiga makofi na vigelegele.
Jamani.
Naye mwana Mungu sana nataka nimuone Mungu.
Jamani.
Unasali hapo.
Hey.
Ipo siku utakufa.
Hey.
Wewe na mchungaji wako wote mtakuwa shimoni.
Ndio.
Unasema mchungaji, kwa nini hukunihubiria kweli?
Shimoni.
Kwa nini hukusema ukweli?
Hey.
Angaa nimefika mahali hapa.
Hey. Ndio.
Utakuwa umeshachelewa mwana wa Mungu.
Kabisa.
Tafuta kanisa ambalo linaabudu Bwana.
Ndio.
Kanisa ambalo linaabudu Bwana. Makanisa ni yapo ambayo yanaabudu Bwana.
Yamejaa. Ndio.
Najua kwamba kati ya makanisa 10, kwa mfano hapa kijijini au hapa Kigoma, kwa mfano kuna makanisa 5.
Hey. Hey. Hapa Msimba. Ndio.
Lakini makanisa ambayo yanaabudu Bwana katika roho na kweli, yaani ni machache.
Yamejaa.
Yaani mwabudu Bwana katika roho na kweli yanaweza kuwa mawili kati ya makanisa 10.
Ndio. Kabisa.
Mwana wa Mungu, kama umekosa kanisa la kusali, amwabudu Bwana katika roho na kweli, sali hata nyumbani kwako, sali hata chini ya mti, popote pale Bwana Yesu yupo.
Ndio. Ndio. Hey. Kabisa. Ndio. Hey. Ndio.
Popote pale ukiwa na Bwana unatembea na utukufu wa Kristo.
Hey. Kabisa.
Mwana wa Mungu, leo ni siku ya kutubu.
Ndio. Leo hii. Ndio.
Tubuni, tubuni, kwa maana
Ndio. Tubuni. Kwa maana. Ndio.
ufalme wa mbinguni umekaribia.
Umekaribia.
Ufalme wa mbinguni umekaribia.
Ndio.
Bwana Yesu anakaribia kuja.
Kabisa.
Bwana Yesu anakuja hapa ili kuokoa watu. Bwana Yesu yu haja.
Ndio. Hey.
Bwana Yesu anakuja. Kwa sababu kila goti litapigwa.
Kabisa. Hey.
Unajiita mimi ni afisa, mimi ni rahisi. Siku Bwana Yesu atakapokuja, kila goti litapigwa. Na kila ulimi utakiri utasema huyu ndio Bwana, lakini utaanza kukiri umeshachelewa. Wengine wanajidai wanasema kwamba mimi ni rahisi, nitaweza kumwabudu Bwana.
Amen. Kabisa.
Hela ninazo, majumba ninayo, wake ninao, waume ninao, lakini utakuwa umechelewa.
Amen. Ninazo. Ninayo. Kabisa, kabisa. Utakuwa umechelewa.
Usijidai na cheo ulicho nacho.
Kabisa.
Usijidai na cheo ulicho nacho.
Usijidai.
Unasema mimi ni rahisi, mimi ni mbunge.
Mimi ni rais. Mimi ni mbunge.
Ipo siku utakufa wewe.
Ipo siku utakufa wewe.
Ipo siku utakufa wewe.
Ipo siku utakufa wewe.
Utaacha urais wako, utaacha majumba yako, utaacha na magari yako.
Utaacha. Utaacha. Utaacha.
Ipo siku utakufa. Nasema jamani, ningelijua.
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 Utakuwa umeshachelewa.
Utakuwa umechelewa.
Na kuomba, nachokushauri, geuka.
Na kuomba. Amen. Amen.
Mtu mbaya na aache njia zake mbaya, amfuate Bwana Yesu.
Mtu mbaya na agairi. Amfuate Bwana Yesu.
Mama, mwenye njia mbaya, acha njia zako mbaya, acha njia zako mbaya.
Mama, mwenye njia mbaya, hata njia zako mbaya kabisa.
Tukiangalia watu wengi wanajiita Kristo, watu wa Mungu, wanaangalia masizoni, wanaangalia masizoni, wanaangalia masizoni, kipindi wanaangalia mpira.
Amen. Wengi sana watu wa Mungu masizon kabisa, na anashinda tumbo kabisa
Sasa wengine hawana akili, ni Wakristo hao, wamekaa, kuna kitu wanaita simu, nadhani wote mnazijua.
kabisa kabisa kabisa. Amen. Amen.
Wamekaa pale wanaangalia picha za ngono, mama na watoto wake, na wanacheka wenyewe.
Amen. Kabisa kabisa. Amen.
Ipo siku utakufa mama, unaangalia picha za ngono, picha za uchi, na unacheka.
Kabisa. Amen. Kabisa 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 kabisa.
Unakuta kijana, baba, mama anatembea na kasimu kake, nusu adondoke, anatembea na kasimu kake, anaangalia picha za ngono, picha za utupu, anacheka na anapenda mwenyewe.
Ndio kabisa. Amen. Anaangalia ujinga, anaangalia ujinga kabisa kabisa.
Hawezi kukuta, hautaingia mbinguni kama picha za ngono, picha za utupu.
Amen. Kabisa kabisa.
Na Wakristo wengi, Wakristo wengi wanaangalia picha za ngono, picha za utupu, ndio
Na ajabu kabisa. Amen. Mtumishi. Amen. Na makanisani watu wanaangalia, hata na wazee wa kanisa na viongozi wanaangalia.
kabisa. Ndio wanaangalia.
Amen.
Sasa ipo siku utakufa, utakako kanisani utakuwa ni bure, kuimba kwako kwaya utakuwa ni bure.
Ipo siku utakufa. Amen. Kabisa. Itakuwa ni bure, haitasaidia.
Ewe mama, Za utupu.
Amen.
Ujue ni dhambi.
Ni dhambi mwana wa Mungu.
Ya kwanza unapoangalia picha za ngono, hauwezi ukasahau, na akilini mwako haitatoka.
Amen. Kabisa. Kabisa.
Haitatoka.
Haitatoka.
Unapolala unatembea.
Unakumbuka.
Kwa kama mtumishi wa Mungu, unajiita ni Mkristo, ukiangalia picha za ngono, uko kanisani umepiga magoti, unaomba, ghafla zile picha zinakuja.
Amen. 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 Kabisa. Amen. Amen.
Utamwabudu Bwana hapo?
Hapana.
Kutakuwa na uwepo?
Hapana.
Hakutakuwa na uwepo, kwa sababu umemkaribisha shetani.
Amen. Amen.
Hapo mtafute Bwana Yesu Kristo akusaidie.
Akusaidie. Amen.
Mtafute Mungu akusaidie.
Akusaidie.
Na wewe mama, unawapa watoto wako angalia makatuni, ujue ni dhambi, ujue ni acha leo.
Amen. Amen. Kabisa. Leo acha. Acha leo.
Mfundishe mtoto wako, ndio fundishe Bwana Yesu, fundishe mtoto wako amfuate Bwana Yesu, fundishe mtoto wako apate njia za Bwana na hataziacha atakapokuwa mzee.
Maneno ya Mungu. Amen. Amen. Afuate Bwana Yesu. Afuate njia za Kristo. Amen. Hataziacha. Amen.
Leo siku yako ya kutubu.
Leo siku yako. Amen.
Naangalia picha za ngono, za uchi, unaona ni tamu, unaona ni nzuri, unaona zinanoga.
Amen. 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 Ninanoga.
Siku ukifa, nadhani unanisikia.
Mwana wa Mungu.
Ni wengi sana mnatumia, mnaangalia picha za utupu, hasa vijana, hasa vijana mnazipenda sana hizo picha, mnapenda sana, mnasema hapa ni patamu.
Mwana wa Mungu. Mwana wa Mungu. Na haya mambo ni kama ya upuzi. Amen. Kabisa. Wanapenda. Amen.
Ipo siku utakufa wewe.
Amen.
Sisema laiti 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 ukakufa kuzoa.
Amen.
Tasema laiti ningelijua, jamani, ningelijua, ningelitubu.
Amen. Ningelijua, ningetambua, utakuwa umechelewa.
Utakuwa umeshachelewa, umeshachelewa.
Utakuwa umechelewa wewe.
Fuata Yesu, fuata Yesu.
Fuata Yesu Kristo.